Usipuuze maombi haya, tuma sasa. Sababu muhimu kwa nini usikose kutuma maombi ya ajira za serikali. Karibu Jack Media TZ. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Sababu muhimu kwa nini usikose kutuma maombi haya ya ajira. Moja, huenda maombi haya yakawa ya mwisho kwa muda mrefu. Baada ya uchaguzi mkuu na kuingia kwa awamu mpya ya urais, serikali itakuwa katika kipindi cha marekebisho ya bajeti na ukusanyaji wa mapato. Hii inamaanisha kuwa kuna uwezekano mkubwa hakutakuwa na ajira mpya hivi karibuni mpaka uchumi urudi kwenye mizani. Kwa hiyo, ukikosa kutuma sasa unaweza kungoja miaka 2 au zaidi. Mbili, huenda hii ndiyo bahati yako ya kipekee. Kuna msemo unasema, bahati haipigi hodi mara mbili. Labda umekuwa ukiomba ajira mara kadhaa bila mafanikio. Basi usikate tamaa. Maombi haya yanaweza kuwa ndiyo yaliyokusudiwa kwa ajili yako. Tuma leo, usiache nafasi iende bure. Tatu, idadi kubwa ya Watanzania wanapoteza nafasi kwa kutochukua hatua. Kila tangazo la serikali linapewa muda maalum. Wengi huchelewa kutuma wakiamini watafanya kesho. Kesho haiji. Wale wachache wanaotuma mapema ndio wanapata nafasi. Kwa hiyo, usiwe miongoni mwa wanaosubiri. Tuma sasa. Nne, mfumo wa ajira unabadilika haraka. Kwa sasa ajira nyingi zinatolewa kupitia recruitment portal, yaani ajira portal, lakini mambo yanaweza kubadilika. Serikali inaweza kuhamishia mfumo mpya au kufanya marekebisho yatakayohitaji sifa zaidi. Kwa hiyo, tumia fursa hii kabla ya masharti hayajabadilika. Tano, ajira ni mlango wa ndoto zako. Usifikirie tu nafasi ni ndogo au washindani ni wengi. Kumbuka, kila aliyepata kazi alianza kwa kujaza fomu moja kama hii. Hii inaweza kuwa hatua yako ya kwanza kuelekea kwenye maisha bora, heshima na uhuru wa kifedha. Sita, umesubiri muda mrefu. Usichelewe tena. Kama umemaliza masomo miaka mingi iliyopita, kila tangazo jipya ni kama pumzi ya matumaini. Usikubali kupoteza tena nafasi hii. Tuma maombi yako leo, hata kama ni dakika ya mwisho. Bora uchelewe ukiwa umetuma kuliko ujute kwa kutotuma. Mwisho, kila fursa ni kama mlango uliofunguka kwa muda mfupi. Usisubiri mtu mwingine akupitie. Tuma maombi yako leo, kwa sababu kesho inaweza kuwa kuchelewa.